Kuna haja ya kupeleka pongezi na shukurani kwa maulama kuishauri serikali ya Saudia kuyafungia kabisa baadhi ya makundi. Kuna haja ya kupeleka pongezi na shukurani kwa maulama wa al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya ambao walitoa qarar ya kiilmu na kuishauri serikali ya Saudia kuyafungia kabisa baadhi ya makundi yakiitwa ni makundi yaliyopotoka na makundi ya kigaidi. Katika makundi yaliyopigwa marufuku ni asufia, masufi. Watu wa maulidi wenyewe ukisikiza wale masharifu walamu wanasema hayo maulidi twayasoma hata huko Maka. Wanayasoma kwa siri. Subutu, hebu fanyeni hadhara pale Maka kama hii mnaofanya huko Lamu, si Malindi huko au hapa Tanzania, kama hamkuchezea mijeledi nyinyi, subutu. Inawezekana wanafanya kwa jamaa zao siri siri huko maulidi yao kimya kimya, twayafanya pale Maka wapi? Kwa sababu masufi ni katika makundi yaliyohukumiwa upotevu na maulama wetu na yakapigwa marufuku Saudia. Kadhalika jamaatu at-tablighi, kundi la matablighi marufuku kupitia fatawa za maulama na serikali imesikia jambo hilo. Al-ikhwanul muslimun, kundi la maikhwani marufuku, na mfano mapote kama haya. Sasa angalia hayatu ad-da'wa, hebu tizama, chukua kwa mfano tu, hebu angalia uhai wa tauhid katika nchi kama ya Saudia. Hatusemi ni maasumun, hatusemi hawana makosa, wanayo, wale ni binadamu, wana makosa mengi tu, lakini utawafananisha na makosa yenu nyinyi? Mbona mnakosa uadilifu? Ni sawa? Tauhidi imesimama kwa ukweli, kwa ilmu na taalif na da'wa na maandalizi na mipango. Iangalieni ad-da'watu as-salafiyya ilivyo baada ya kupigwa marufuku makundi haya hatarishi. Thamara, matunda yameonekana, nguvu ya da'wa salafia imepatikana. Huko ndiko chemchemu ya da'wa, ndiko wanakotoka maulama, ndiko vinapochapishwa na kuandikwa vitabu vingi, ndipo unapotoka udhamini, wanafunzi wanasoma huko. Sunna imesimama kwa kiasi kikubwa, na hili jambo linawauma sana watu wa batil. Ndio utaona ile daula hawaipendi. Si kwamba hizo nchi zingine ziko safi. Utakuta mtu anaishambulia Saudia lakini yuko UK. Wazayuni wale wamenunuliwa na Muamerika, wewe unafanyaje UK? Wewe si msakatonge pia, wafanyaje huko? Kwa hiyo wale ni wazuri kuliko huku, waongo wakubwa. Bali baadhi ya nchi zinajiita ni nchi za Kiislamu. Ukiangalia idadi ya Waislamu kwenye nchi hizo ni nyingi, ni wengi zaidi. Utakuta raia wao wanaishambulia Saudia, lakini nchi zao ni nchi za kidemokrasia, hazina dini kabisa, ni uzungu mtupu, ni ubepari na huo ujamaa, demokratia, vurugu vurugu, hurriyatul adyan. Nchi zimekengeuka kabisa kwenye dini, lakini hao hao wanaishambulia almamlaka. Sio bure bwana, ni sunna inawauma. Sisi tuiombee dua nchi ile na kuwaombea kustawi wale watawala, na Allah aendelee kuwakinga na kuwaimarisha katika tauhid na sunna. Lakini kwa kweli ukiweka mizani ya uadilifu hivi na dunia ilivyo, wale wenzetu wako mbali. Sasa ni kwa sababu makundi haya hatari yalifungiwa. Na wewe angalia hapa Tanzania hivi sasa, tumuombe Allah tuwafikie na da'wa hii. Angalia da'wa salafia inavyopenya, sio kwa jazba, ni kwa ilmu, durus, tawia. Waislamu wanaandaliwa, kazi inafanywa na maduati wa da'wa salafia usiku na mchana ya kuelimisha watu bila ya jazba. Soma dini, tulia, takimuku hapa. Kwa hivyo watu wanasikiliza dini yao, Waislamu wa kawaida, viongozi. Mabadiliko ni makubwa sana kwa Waislamu wengi, na da'wa salafia Uhalisia wake wala haijaingia muda mrefu katika nchi hii, lakini ukifananisha na da'awati zilizotangulia utaona mafanikio ni makubwa. Watu wanatakiwa wathibiti hapo, na ni neema hii da'wa. Na ndio maana makundi ya bid'a adui yao namba moja ni masalafi. Wanaumia kweli kweli, lakini wafanyaje? Hawana uwezo wa kuivunja da'wa hii, hawana hoja, na wakijaribu kufanya hivyo wanajikuta nyumba yao ni ya vioo, si ndio? Sasa masalafi wanawafanya wanavyotaka kwa hoja, yani mahizbi wote wamejificha katika nyumba za vioo, alafu wanajaribu kutupa mawe kwenye majumba ya salafiyin yaliyojengwa kwa ngome, kwa zege na vyuma. Ukitupa jiwe lako litafua dafu. Nyumba ina mabimu, mahol plate yale sijui inchi ngapi yamekitwa milangoni, magrili, kwa jiwe lako litaathiri. Lakini sikiliza masalafi watapoanza kurudisha mashambulizi kwenye nyumba yako ya vioo, itabaki tavunjwa shekhe. Kwa hivyo hakuna nguvu hiyo ya hoja. Kuna maneno mengi hapa.